Siku ya Jumapili, msanii wa Bongo Flava Zuchu aliweka picha ya mama yake kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mrefu uliosomeka: Dear mama, umenifundisha mema na kunikanya mabaya, ukanisindikiza kwenye safari ndefu ya ndoto zangu bila kuchoka. Bila yako nisingefika hata robo ya nilionayo leo. Umenivumilia muda ninapokuwa muhovu kwako na ninapokutia aibu ndogo na kubwa. Kisilani changu hakijawahi kuwa tatizo kwako, ukaniona mwema tu. Nakupenda sana malkia wangu. Hala namuomba akuondoshee dhiki na hakupe furaha ya milele. Bila ya wema mimi ni nani? Hacha nipambane mwanao, uishi kama malkia. Natamani ustaafu, ukae zako miguu juu, ule kuku kwa mlija, ila taratibu ndo mwendo. Ala yupo nasi kwenye hili. Kila dunia inavyozidi kuzunguka inanifunza kuwa wewe pekee ndo rafiki yangu, na mimi nikwambie tu nakupenda sana my best friend. Happy Mother's Day to my Janet and all the beautiful moms. Na mama yake alikuja akamjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwambia. Baada ya ujumbe huo, na mama yake alikuja na kumjibu akisema kwamba asante sana mwanangu kitinda mimba, Mungu azidi kukupa busara, afya na heri zaidi. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa mama yake kupitia Instagram ya official Zuchu. Lakini kuna jumbe nyingine mbalimbali, comment za watu mbalimbali ziliweza kuwekwa pale. Kwa mfano huyu anakuambia Mama Zuchu, alafu anamwekea emoji za kutabasamu. Ile mwingine anamwambia mama ni mtu muhimu sana, anavumilia na kuyabeba madhaifu yako, hakika Mungu akutunzie. Aunty Ezekiel akamwekea makopa kopa, ishara ya kwamba ni upendo kwake. Lakini mwingine akaandika mama mwenye roho yake @official Khadija Kopa, Mungu amlinde, ila mkumbushe sana ibada, maana umri umeshaenda. Sasa hiyo yote ilikuja ni baada ebana, kama tunavyojua wabongo hatushiwi na maneno. Sasa baada ya Zuchu kuandika ujumbe huo kwenye ukurasa wake wa Instagram, wengi walimwengu wamesema kwamba hii ni kutokana na ujio wa Tanasha Donna Tanzania kumleta Naseeb Junior. Lakini sasa zimeanza kuandikwa comment mbalimbali za kumtia moyo, za mwingine za kumkanda na kumpondea kwamba alifuata nini. Sasa huyu mmoja anasema kwamba pole mwaya, be focused na kazi, achana na hiyo familia, ipo siku watakumwaga kama queen mpaka kodi hana. Acha tamaa, hakuna kazi na mapenzi dear always. Alafu hiyo familia inatunzo na unafiki. Be careful my dear, usijidhalilishe kisa familia hiyo. Mambo aliyaweza Zari mwenzenu ana hela ya kutosha, ndio maana hababaiki na ushwara. Tafuta hela, mlee mama yako, hiyo ndo rafiki yako kwa kweli na ambaye atakuonea huruma wewe, ila sio hao. Hiyo ni moja kaandika hivyo, na mwingine akasema kwamba ati Zuchu, hilo lisala lote kisa Tanasha au kwa akili yake unajiona na wewe ni mwanamke wa kutembea na Nasibu. Acha kujifanya mtu unafanana na katuni, acha wazazi wale la weendelea kuwa mgumba. Huyo ni mwingine kaandika akimkandia Zuchu. Mwingine akaandika akasema, ndo maana mapenzi ndo mapenzi yalivyo, wengi wetu huwa tunaumizwa na mapenzi, ndo tunaanza kuandika nyaraka kama hizi, ila yatapita. Kamalizia na wimbo wa Nasibu kabisa. Sasa mwingine anasema kwamba pambana na hali yako, Asake Watandale walimshindwa wakina Zari, wewe Zuhura wa Zanzibar ndo umuweze. Akamalizia na emoji za kucheka. Wanamkandia kweli kweli sana. Huyu mwingine anakwambia ukiona mtoto wa kike kakumbuka mama yake ghafla na maneno mengi, kuna vitu viwili tu, mapenzi ni kuna vitu viwili tu, penzi lake limeanza kwa kuchacha au yupo leba, uchungu unamsokota. Huwa tunaita mama kila wakati, hizi nyakati zinakuwaga ngumu. Dada Zuu, Tanasha atasepa kwao Kenya, jimbo libaki kwetu.
Hizo bana ndo baadhi ya comment ambazo tumeweza kupita nazo kuhakikisha tunakuletea, na hii ni Nish TV, tunakwambia kama hujasubscribe endelea kusubscribe ili kupata taarifa, lakini bonyeza na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Na mimi ni Tola Boy.